Ukiangalia takwimu za mwaka jana, kwa mujibu wa Benki ya Dunia, sekta ambayo ilikuwa kuliko sekta zingine ilikuwa ni sekta ya fedha. Lakini sekta ya fedha inaajiri watu wangapi? Hawafiki hata watu 100,000 ambao wameajiriwa katika hiyo sekta. Wakati kilimo ambayo inaajiri Tanzania asilimia 65 imekuwa kwa asilimia 4 mpaka 5. Kwa hiyo ukitaka kuona uhusiano kati wa ukuaji wa uchumi na hali za chini, lazima focus iwe kwenye sectors ambazo zinaajiri watu wengi na zinaweza zikatoa vipato kwa watu wengi, na hizo ndio sekta ukizikuza utaona effect yake. Lakini ukiwa unakuza sekta chache ambazo zinaajiri watu wachache na ile sekta ambayo inaajiri watu wengi ukuaji wake ni mdogo, huwezi kuona hiyo reflection ya uchumi na hali za watu. Na of course bado tuna kazi kubwa kwa sababu tumesaini mikataba kimataifa, inatakiwa budget ambayo ina kwenye sekta ya kilimo ifike angalau asilimia 10 ya pato la budget nzima. Na bado hatujafika kule. Kwa mimi naamini tukienda huku tukifika kule itaweza kureflect hii kazi ambayo inafanyika sasa hivi.